Bana, Yanga mnaendelea kutamba kwa mmemchukua kombe bila kufungwa. Unazungumziaje?
Ni ndo kama vile tu kwamba sisi hatutaki kuzungumzia vipi Simba ndo wanatakiwa kuzungumzia sisi wanatuzungumziaje.
Kwa nini tena?
Simba ndo wanatakiwa kuzungumza, yani wanatuzungumziaje sisi, sio sisi tuseme kwamba tunawazungumziaje au tunauzungumziaje ubingwa bila kufungwa.
Lakini leo mmeshinda dhidi ya Mtibwa, lakini mnaonekana Mboto hamna raha kidogo. Shida ni nini?
Nani alionyesha kwamba hatuna raha?
Baadhi ya mashabiki.
Au ni baadhi? Mimi nina raha kwa sababu nimechukua ubingwa, nina raha kwa sababu Mayele ni mfungaji wangu wa muda wote. Kwa hiyo mimi bado nina furaha sana. Yaani nina furaha kutoka moyoni mwangu na nazidi kumwambia kabisa kwamba asiwe na shaka, asiwe na wasiwasi wowote.
Wengi walitamani aendelee kutetema hatimaye aweze kuchukua kiatu, lakini imeshindikana.
Kuna baadhi ya mechi kuto kufunga Mayele sio hii tu. Ana mechi nyingine ambayo alicheza hakufunga ikiwemo ya Simba pia kama unakumbuka. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga sasa hivi mlivyojipanga kuelekea huko Arusha kwenye fainali, unadhani Coastal wanaweza wakawasumbua?
Ile mechi ni ngumu sana. Ile mechi ni ngumu na ni mechi ambayo ya ndugu. Ule ni ugomvi wa ndugu na ndugu kwa sababu ni watu tunaotokea pwani. Yanga inatokea pwani, Coast inatokea pwani. Ukizungumzia pwani ni pembezoni mwa bahari. Sawa bwana, eh? Coast wa Tanga, sisi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi ni ndugu moya, lakini tutaenda kushinda tu huko.
Unadhani Yanga ilivyo sasa hivi kwa usajili wa Aziz Ki ambao tumethibitishiwa kwamba msimu ujao mtakuwa naye, atasaidia timu?
Siwezi kuzungumzia lolote kwa sababu hilo ni jukumu sasa la kocha yeye. Hapo nitakuwa nimeingilia mamlaka ya kocha. Mimi kazi yangu kushangilia na kuzomea. Hilo ndio jukumu nililokuwa nalo kwa wakati huu. Jukumu la kitaalamu au kitaaluma, hilo jukumu kidogo naliondoa na sio jukumu langu kuzungumzia Aziz Ki atachezaje. Mimi nasubiri tu atakapocheza, akifunga nitashangilia, nitarukaruka.
Mboto, Morrison anasemekana tayari ni kijani na njano. Nyinyi kama mashabiki, jinsi alivyoondoka, mnamkaribishaje?
Mimi nampokea kwa mikono miwili kwa sababu ndo narudi pale pale. Ametakiwa na kocha, akata viongozi wakalipa. Mimi nani nigome? Mimi nani? Wewe unaweza kugoma? Unaanziaje yani? Na kwa mtu ambaye sisi tulikuwa tunamtaka maisha yetu yote, sisi tulikuwa tunakwenda mpaka mahakamani kama unakumbuka. Tulienda mahakamani kwa sababu ya Bernard Morrison, mzee wa kukanyaga mpira. Na ndo nataka tuwakumbushe Simba kwetu alikwenda na staili, alienda kwao akiwa na staili ile ya kuinua miguu namna ya kifunga goli. Lakini alipokuwa Simba akawa na staili ile ya kucheza namna hii. Kwa hiyo sasa hivi ile staili imekuja kwetu na tutaicheza wenyewe.
Kama Mayele.
Mayele ana ile na Morrison ana ile staili ya hivi ile kama unaikumbuka. Ile tayari wamiliki halali wa ile staili kwa kutoka kwenye haki za kibinadamu na COSOTA, na tumeisajili ile nani COSOTA kabisa kwamba sasa haki miliki ni ya wanayanga.
Upande wa pili wamemsajili kocha tayari, wameshamtangaza kwamba wanakuja kuwasumbua na kuwapokonya kombe lenu ambalo wamewazima, wanasema wenye mwaka huu.
Tukirudi kwenye tukiuzungumzia mpira kama mpira, Simba wamekosea kwa sababu hicho kitendo cha wale nani Simba kumfukuza Pablo wamekosea. Walitakiwa kwanza wampe muda. Anaweza hata akaja yule Real Madrid nani Zidane, anaweza akaja Zidane, lakini wakimpa muda mfupi kama huo bado hatofanya kitu. Lakini vile vile huyo huyo Zidane ukimleta wakati wachezaji hajasajili yeye, wamemsajilia watu wengine, pia nalo ni kosa. Tanzania tuna shida ya uvumilivu, hapo ndo tatizo. Tuna shida kubwa sana kwenye swala la uvumilivu. Kwa hiyo hii kwa sababu anajeuri, acha kiwakute. Na yule babu ana maradhi ya kulalalala ovyo. Yule kocha wa Simba ni ana shida ya usingizi. Kwa hiyo tunawaomba wana Simba wangejaribu kuongea na TFF ili mechi za Simba hapa zisichezwe usiku kwa sababu ya usingizi. Yule mzee ana shida hiyo kwa sababu ni mpenzi sana wa kula samaki, anaitwa Pono. Unamfahamu Pono? Kuna samaki ana shida ya pono, yule ana matatizo ya kumfanya mtu alale. Yule mzee alishawahi kwenda kugonga hodi kwa rafiki yake, alipochelewa tu kufungua yule mzee akakutwa amelala mlangoni. Sasa sijajua wachezaji wakichelewa kucheza mpira vizuri itakuwaje.
Kwa hiyo unadhani Simba wamekosea kufanya maamuzi yao?
Wamekosea sana sana kwa sababu huyo kocha aliyekuja kitaalamu zaidi, wakati anacheza Nabi yuko kwenye timu ile ambako alipotoka kule akaja Yanga, wale ndo walimchukua wakamuweka yeye pale. Alikaa wiki hii, nenda kafuatilie. Alikaa wiki hii, hakuondoka mwenyewe, alifukuzwa kwa kuwekewa mabomu, bunduki. Walimwambia tu usiking'ang'ania, tunakupiga mabomu, tunafanya nini? Na yule bwana hakuchezesha sijui mwaka mzima, sijui miaka miwili, hakufanya kazi yoyote. Kwa hiyo huyu mtu hana jambo.
Mimi niseme tu Simba pale wamechemka, wangembakisha Pablo kama wanaweza wakampigia magoti wamuombe. Pablo ni kocha mzuri, lakini yeye wangempa nafasi ya kusajili. Umenielewa? Kitendo cha kuto kusajili alafu unamwambia sio mzuri, unakosea. Nabi unaona leo anafanya vizuri kwa sababu alishasajili, alishapata kukosea mwanzoni alipokuja tu Yanga. Alipokuja Yanga akafanya makosa, lakini baadaye akaja akafanya vizuri. Kama unamkumbuka mtu anaitwa Pep Guardiola, alipoingia Manchester City, aliingia alifanya vibaya, alipopewa muda akafanya vizuri zaidi mpaka sasa. Lakini ukijumlisha na Waarabu kumiliki timu, Sheikh Mansuri, maana Waarabu wakimiliki timu huwa sio wachoyo kwenye swala la fedha, kwa sababu wana shida, wale wana mambo ya mafuta mafuta nini, hawaogopi kutumia hela. Ndio maana unamuona hata hapa Gharib naye vile vile ni Mwarabu huyu, yule kule Sheikh Mansur, huyu ku Sheikh Gharib.
Wote wanafanya makubwa kwenye usajili.
Wanafanya makubwa kwenye usajili kwa sababu hawaionei huruma hela yao, wao wanajua nini wanachofanya.
Unataka kusema nini kuhusiana na wanaoongozwa na Muhindi sasa hivi?
Muhindi gani sasa?
Mo Dewji.
Ah, umetaja jina hapo. Ehe.
Vipi kwamba unataka kusema wale ni wachoyo kwenye usajili?
Mo alishatoka, hayupo.
Bado hapo naye?
Hayupo, yupoje yani, yupo wapi?
Yupo na Simba.
Yule si yuko naye kilo, wako naye kilo. Hawapo naye. Yule bwana hayupo pale.
Asante sana boss.
Mimi nashukuru sana. Kuna jingine bwana? Kwa nini unakosa jingine? Mimi nataka nikwambie tu kwamba leo kulikuwa na ushindani wa Azam TV pale asubuhi. Ushindani wao mkubwa walikuwa wanagombania kwa sababu hizi mechi zote zinatakiwa kuonekana kwenye TV zote. Lakini Simba wakaonekana wanatakiwa, kwa sababu hawana impact yoyote, wapelekwe kwenye sinema zetu. Wakatakiwa kuwekwa kwenye sinema zetu. Wale kile kitendo cha kuwa kwenye sinema zetu, kile kitendo kikajaribu kuleta ushindani mkubwa, kwa sababu muda waliokuwa wanatakiwa wakae Simba ndio muda wa tamthilia inaitwa Saluni ya Mama Kimbo. Mama Kimbo. Kwa hiyo ikaonekana kabisa pana utata, watu wengi kura iliyopigwa wakasema Mama Kimbo anafaa kuliko Simba, kwa sababu alikuwa hana anachokisubiri. Kwa hiyo Simba na Mama Kimbo, bora Mama Kimbo. Kwa hiyo sijajua watu waliokuwa wanaangalia mpira huu kupitia kwenye TV walikuwa wameona Simba imeonekana walikuwa TV gani. Kama walikuwa sinema zetu, basi hawana tofauti na Ray Kigosi, Mzee Chillo, yani kwamba wao ni sehemu ya waigizaji kwa sababu ni sinema zetu. Tunawaita Simba Royal Tour.
Wameshikilia miaka 4 lakini wale.
Wameka sisi kombe tunalo, yani sisi tunashangilia ushindi wa mara 28.
Miaka 4 na kombe. Lakini mfululizo sio mfululizo hii.
Mfululizo kocha wanaitwa Ali Mfululizo, yuko Gabon nafikiri.
Shukrani sana.
Asante sana.